Mwaka 1979 mwanaume mmoja huko nchini Marekani alishtuka kutoka usingizini usiku akiwa amepigwa na hofu kubwa sana. Alikuwa ameota ndoto mbaya kuhusiana na ajali mbaya ya ndege ambayo ingehusisha flight namba 191, ndege itakayosafiri siku ya kesho yake. Katika ndoto yake aliona ndege hiyo ikianguka muda mfupi tu baada ya kupaa. Wakati akiwa bado na mshtuko kutokana na ndoto ile, aliamua aandike kila kitu kwenye shajara yake, yaani kwenye diary, akitaja namba ya ndege na tarehe ya ajali itakavyotokea. Cha kushangaza, kesho yake ndege hiyo ilianguka kweli bwana, ikawa vile vile muda mfupi baada ya kupaa kutoka Chicago na kuwa moja ya ajali mbaya zaidi kuwahi kutokea huko nchini Marekani, ajali ya ndege yenye hadithi ya kusisimua mno. Baada ya ajali hii, ndugu zake walikuja kuangalia ile shajara yake baada ya jamaa kujielezea yeye mwenyewe kwamba aliota tukio hili lingeenda kutokea. Hakuamini kama ni kweli lilikuwa linaenda kutokea. Basi ndugu zake waliona yote aliyokuwa ameandika usiku huo kabla ya tukio. Je, ungekuwa wewe ni miongoni mwa ndugu zake, ungemfanya nini huyu jamaa? Ni kweli kuna watu wenye uwezo wa kuona matukio kabla hajatokea. Hii ni kisa cha kweli kabisa cha mwaka 1979, historia kweli isiyoweza kusahaulika yenye machungu ndani yake.